Shetani huku chini miaka mingi alitengeneza kiwanda cha mapepo yanaitwa plastiki. Kuna majini nilikuwa sijaelezea yanaitwa plastiki, kuna Mungu anaitwa plastiki na kuna maroho yanaitwa plastiki. Hiyo sikusema part 1. Lakini sasa kazi ya yale majitu huko kuzimu yanatokaga yanakwenda kwenye kila kiwanda kinachotengeneza plastiki, hata ndoo, hata maiki, hata nguo, hata malapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokivaa wewe unakuta umejazwa nguvu za Mungu au una baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umevaa mapepo yanaitwa plastiki, yanakunyonya, yanakudhoofisha. Unanielewa? Mzee wa Njiro, unanielewa? Sasa vingine sema wacha wacha, hapana. Na sengine unakunyonya kiroho wakuue. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Sasa namna yake lazima kwenye nyumba yako useme pepo plastiki ondoka. Kikombe unachonywea chai cha plastiki, umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, unakunywa nini? Au maroho plastiki, au Mungu plastiki, au jini plastiki. Yanaweza kacheza na mwili wako. Simaanishi ukatupe, hata mimi navaa plastiki wala situpe. Unaliambia liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukavaa kofia plastiki na kichwa chako mapepo yakajaa sasa kila plastiki. Hayo mapepo mpaka ulitaje. Pepo plastiki, ondoka kwenye vyombo vyangu, ondoka kwenye nyumba yangu, ondoka kwenye kila kitu. Sasa unapofukuza hivyo, utakuta sasa ukiomba hata wachawi wapati nafasi, kwa sababu mlango haupo. Watu wengi sema na mlango na mlango. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mipira yenyewe ya uzazi hiyo si plastiki, hayakosekani. Mbona mnanyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kikopo cha kuwekea lotion kujipaka si plastiki? Si utupe. Nunua pepo plastiki, toka hapo na kutumia wakati hamna kitu. Ndoo ya kuogea hivyo hivyo. Sahani ya chakula hivyo hivyo. Choo kisado sijui cha chooni kile chenyewe cha kunawia toa. Utayajaza mapepo huko ukitumia chooni. Eh? Sasa una shida, watu wanapata shida. Shida, shida, shida. Unajua lazima uwe na mbinu. Na mbinu za shetani lazima ni wape mzijue. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa mambo yanaharibika nini? Sasa pepo linapoingia limoja, linaita wenzake wengi, linafanya muunganiko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unanyongwa. Kalamu unayotumia hapo haina plastiki. Kiandika hivi uthamani wa kalamu wa saini unakwenda. Labda ulikuwa uweze kusaini cheki za milioni 20, 40, utashangaa laki mbili mbili. Hata inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewa? Pepo plastiki. Pepo nini? Sasa kuna jini plastiki, kuna Mungu plastiki, maroho plastiki. Utafanya mazoezi mwenyewe, mmefundishwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu muda utoshi. Haleluya. Peni unaotumia si plastiki? Yanakuwepo, unashangaa watu wanaumwa tumbo, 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 tumbo. Hata upimwe akionekani kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaharibu maisha, yanaharibu, yanaharibu, yanaharibu. Unashangaa shida ni nini? Lakini ni mbinu ambayo shetani alitumia. Shetani ana mipango mibaya na wanadamu, awaangamize wote. Sasa heri mimi Mungu ananifunulia niwaambie. Na mimi bahati mbaya sikai kimya. Sikai nini? Vingine utasema mchawi. Vitu vinatembea huku, vinatembea huku, plastiki. Jamani vipi? Sasa mwingine anasema mimi sitaki kuchomwa na sindano. Sindano yenyewe si plastiki. Unaikomboa kimya kimya, sio unamnyang'anya dokta. Pepo plastiki utoke hapo. Unachomwa uzi wa kushonewa, sijui ni nyama, sijui ni plastiki, utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Waya za umeme si plastiki? Sasa pepo yatakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukemea, kuyakemea na kuyakataa kabisa. Unafukuza kwenye nyumba yako. Na sitaki pepo plastiki, jini plastiki, mpotee katika jina la Yesu. Unanunua vyombo, unavikomboa, unasema potea. Kuna mtu tu anaoga kwenye beseni hivi maisha yake yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Pepo liko hapo na alitoki mpaka uliambie pepo ondoka. Sasa yanakwendaga kwenye kila kiwanda cha mwanadamu yoyote aliyekitengeneza, wanavamia katika ulimwengu wa roho mpaka kimwili, wanaingia, zinabaki zile roho. Kazi yake ni kuharibu maisha ya wanadamu tu. Ndio utakuta miguu inavimba, angalia kiatu uliovaa. Nani hajatumia plastiki leo hapa? Kiti cha kwenye gari chenyewe, kioo tu kuangalia hivi pembeni imezungushwa. Choo cha kukalia. Basi mwelewa hapo. Nataka upige maeneo hayo. Utaomba sana, utaomba nini? Nataka ukishabomoa, hata kama kuna mganga anakutikisa tikisa, hakuoni tena. Ndio maana anakutisha, utarudi tu, anajua vile atapita wa. Sasa ondoe, akija nakuta kisu amechinjwa na Bwana Yesu.